Katika hali ya kawaida tunavyojenga barabara zetu, barabara zinaishi kama ilivyo binadamu au kama vitu vingine. Kwa hiyo kuna wakati baada ya miaka 5 baada ya ujenzi huwa tunaendelea kufanya tunasema matengenezo ya barabara makubwa, kwa sababu tunategemea kwamba baada ya miaka 5 kuna maeneo yanachakaa. Lakini pia tunafanya uhuiaji, tunahuisha barabara zetu, tunaziangalia pia kila tunapopata changamoto. Kwa mfano siku za hivi karibuni tumepata mvua zimekuwa nyingi kuliko labda miaka kadhaa mingi. Kwa hiyo tunarudi kutazama kuona kuna uhitaji wa kufanya maboresho makubwa. Kwa hiyo kila tunapokuwa na bajeti tunakuwa tunabajetia kwa maana ya mipango yetu kujenga barabara mpya ambayo ni kama kwenye asilimia kama 20 hivi, lakini zaidi ya asilimia 80 ya bajeti zetu huwa zinarudi kwenye maboresho na matengenezo ya barabara. Kwa hiyo tunajipanga kila wakati ili tuhakikishe kwamba tuna fedha za kutosha kuendelea kufanya maboresho, lakini kila changamoto zinapotokea kwetu sisi tunakimbilia ili kuweza kuona kwamba tufanye nini kuondosha changamoto ambazo zinajitokeza. Maeneo mbalimbali tumekuwa na hiyo changamoto ya kwamba mvua zimekuwa nyingi labda kuliko miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo sisi tunarudi kufanya maboresho, lakini kwa barabara ambazo zimefika umri wake wa kufanyiwa matengenezo, ndio maana tunakuja kufanya matengenezo kwa kuboresha, kwa kusipanua barabara, lakini pia kuzifanya labda saa nyingine ziwe tuweze kuziweka ziwe juu zaidi kuweza kumudu mahitaji ambayo yanakuwa kwa sasa. Kwa hiyo tumejipanga kihivyo, na kila bajeti inavyokuja inakuja na mtazamo huu wa kufanya maboresho, yani kwa maana kwamba kuwafanya wananchi waweze kupita kwenye maeneo yao, lakini pia yale mahitaji ambayo yapo. Kwa mfano siku za hivi karibuni kuna maeneo mengi tumekuwa na kazi kubwa ya ujenzi wa viwanda. Tunahitaji kupitisha malighafi safi, lakini tunahitaji kupitisha mazao yanayozalishwa kwenye viwanda. Kwa hiyo maeneo yote ambayo yanakuwa na huduma za namna hiyo, sisi miundombinu yetu lazima tuielekeze kwenye maeneo hayo, ili uzalishaji na huduma zingine ambazo zinaweza kusaidia katika uzalishaji tunaziweka zinakaa vizuri.